Matukio Live TV habari.
Wahusika hao ni Jacho Chemical Limited ambayo ilipigwa faini ya milioni 10, Oxil Limited ambayo ilipigwa faini ya milioni 10, Karibu First Limited ilipigwa faini ya milioni 10, Jema Chemicals ilipigwa faini ya milioni 10, ETG QKM ilipigwa faini ya milioni 10, Mayengo Trading ilipigwa faini ya milioni 10 na mdau mnunuaji wa kawaida ambaye alinunua bila kusajiliwa anaitwa Juma Sultani, yeye alipigwa faini ya milioni 1. Kwa hiyo jumla kufanya faini zilizopigwa kwa wahusika ni milioni 61.
Katika kujisajili unatambulika kwamba wewe ni mtumiaji wa kemikali hii ya cyanide. Aidha, kujisajili kwako kunakupa uhalali wa kutumia cyanide kama ambavyo unapata uhalali wa kufanya shughuli za madini ama za uchenjuaji wa dhahabu ama za uchimbaji kwa kuwa na leseni za kimadini, basi unahitajika kujisajili chini ya mkemia mkuu, ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kama mtumiaji wa cyanide, na kuto kufanya hivyo kunaweza kupelekea usiuziwe cyanide na hivyo utashindwa kuendelea na shughuli zako.
Wanafanya ujanja ujanja wa kufanya bidhaa hiyo ipungue kwenye soko, bei ipande. Nataka tu tuwaambie kwamba serikali iko macho, ina mikono mirefu, tutawafuatilia na vyombo vya ulinzi na usalama viko kazini kufuatilia kwa wale ambao wanafanya huo ujanja. Kwa ni vizuri usiingie matatizoni kwa kuficha bidhaa na kuifanya iwe scarce au iwe na upungufu ili upandishe bei uweze kupata faida kubwa. Unachoweza kufanya kama mahitaji ni makubwa, swala lako ni kwenda benki, chukua mkopo, agiza bidhaa, uza, fanya biashara, pata pesa, lipa kodi, ajiri watu. Ndio maelekezo ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan.